Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Huyu ni Dr. Patrick Ngula anaongea moja kwa moja kutoka katika studio za hapa Columbia, South Carolina, nikiungana na Pasco Mayalla ambaye yupo katika jiji la Dar es Salaam, ni mmoja kati ya wakongwe wa muziki, wakongwe wa habari hapo Tanzania. Karibu sana.
Asante sana Patrick, Dr. Patrick Migula. Niliona ulitaka kukosea kidogo kusema wakongwe wa muziki. Sio mkongwe wa muziki, lakini ni mkongwe wa watangazaji wa muziki zamani, enzi za RTD. Kwa hiyo bado kiukongwe kidogo cha muziki pia ninacho, ila nimejikita zaidi kwenye habari.
Ndiyo, Pasco Mayalla. Pasco Mayalla ni mmoja kama alivyonisaisha hapo, ni mkongwe wa habari, alianzia katika habari. Hebu tupe historia fupi tu ya kwako katika upande wa habari hapo Tanzania.
Okay, kwa kifupi sana, mimi nimezaliwa kwanza, nimezaliwa hapa Dar es Salaam, japo wazazi wangu walitoka kijijini wakaja mjini.
Ndio,
Nimesoma Dar es Salaam sekondari, primary na sekondari, alafu nikaenda kumalizia A level Arusha, alafu nikaingia chuo cha uandishi wa habari nikafanya diploma ya journalism, alafu nikaenda kuajiriwa RTD mwaka 90.
ndio, ndio, ndio.
Yaani kwa hiyo mwaka huu tunazungumzia miaka 31 iliyopita.
Wow, wow.
Katika hiyo miaka yangu 30, miaka 5 nimefanya RTD nikiwa mtangazaji wa redio.
Ndio, RTD.
Wakati huo Tanzania kulikuwa hamna TV, alafu TV zilipoanza ile mwaka 95 nikaenda Channel 10 au DTV kwa muda wa miaka 5.
Ndio, ndio,
Alafu mwaka 2000 mpaka 2005 nikawa niko TBC, ndio imeanzishwa TV ya taifa.
ndio,
Alafu baada ya 2005 nikaenda kwenye mambo mengine kidogo, nikafanya sheria miaka 4 na mwaka mmoja wa practical.
ndio,
Kwa hiyo nikawa sasa ni mtangazaji lakini pia ni mwanasheria. Alafu baada ya kuhitimu kwenye degree ya sheria pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikaamua kurudi kwenye utangazaji sasa wa kujitegemea, na ndio mpaka sasa niko mtangazaji wa kujitegemea.
ndio, ndio,
Lakini kuanzia mwaka jana nilitangaza rasmi kustaafu.
ndio,
Yaani mtangazaji, ingawa bado naendelea kidogo kidogo, unajua kazi ukishaizoea inakuwa ndani uondoke moja kwa moja.
ndio.
Kwa hiyo sasa hivi most of the time nakuwa niko nyumbani, ikitokea kazi kazi kidogo basi narudi mara moja na kurudi, lakini ni kama nimestaafu fulani, ila naendelea kidogo kidogo.
Mhm. Ndio, ndio. Sasa Pasco Mayalla, hebu turudi katika fani yako hiyo ya uandishi wa habari ambapo ulianzia muda mrefu kidogo, zaidi ya miaka zaidi ya 30 kama ulivyogusia, kama mtangazaji wa RTD. RTD ni nini? Hebu wafahamishe wa Tanzania.
Kikweli aisee, alafu unajua najisahau mno. Yaani kifikiri sisi wazee wa Kongo wa zamani mwaka 47, RTD maana yake ni Radio Tanzania Dar es Salaam. Ndio ilikuwa redio pekee Tanzania wakati huo, tulikuwa hatuna hata TV na magazeti yalikuwa mawili, Daily News na Sunday News, Uhuru na Mzalendo.
Sasa ni kitu gani hasa kilikufanya uwe mtangazaji wa RTD wakati huo? Ni mtangazaji gani au ni nani hasa alikuvutia katika fani hiyo ya utangazaji?
Kiukweli mimi wakati ule, unajua ujana, nilikuwa nampenda sana Uncle J Nyaisanga, Julius Nyaisanga.
Julius Nyaisanga.
Kwa hiyo nikaanza kusema tangu niko shule kwamba bwana, nikimaliza bwana nitakuwa mtangazaji. Wakati huo unajua mambo ya shule, wala hata hujui habari kwamba watangazaji wanalipwa bei gani, mishahara ikoje, maisha yakoje. Yaani unafanya tu kile kitu unachokipenda hata kama ulipo, hata kama bure. Kama ilivyokuwa watu wanacheza mpira wa Standard enzi hizo, watu wanacheza bure, wanacheza peku.
Mhm.
Kwa hiyo nikaenda kujiunga na RTD. Pasi zangu zilikuwa nzuri, naweza kwenda baada ya kumaliza form 6 nilikuwa naweza kwenda chuo kikuu, lakini ule upenzi wa habari wakati huo chuo cha habari ni kimoja tu, TSJ.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ya kwenda chuo kikuu sijui kusomea nini nini sikujali.
Mhm.
Mimi nikaenda pale TSJ, alafu nikatinga Radio Tanzania, na kweli nilifuata nyayo za Nyaisanga, nikawa mtangazaji wa vipindi vya muziki pale mwanzo, alafu wakakuta Kiingereza changu kizuri kidogo, nikahamishiwa external service.
Mhm.
Sasa external service sio tena channel ya Watanzania.
Mhm.
Kwa hiyo wengi nikiwaambia nilikuwa mtangazaji ya RTD, Sio wengi wanajua, kwa sababu most of the time sasa nilibaki kwenye hiyo idhaa ya Kiingereza kwa ajili ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika.
Mhm.
Kwa hiyo sikuwahi kuwa mtangazaji maarufu pale TB, pale RTD, mpaka nilivyokuja kuibukia kwenye TV na kipindi cha Kitimoto ndio watu wafahamu kidogo.
Ndio Pasco, huyu ni Pasco Mayalla anaongea na American Swahili News Podcast moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Sasa Pasco Mayalla, hebu tuelekeze maongezi haya katika shule ya sekondari pale Tambaza. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho unaweza ukakumbuka au ukawaambia vijana wa leo kuhusiana na shule ya sekondari ya Tambaza ambayo iko katika jiji la Dar es Salaam hapo Tanzania.
Bana, asante Nigula.
Ndio,
Tambaza bwana, Tambaza yetu kiukweli tulikuwa ni watoto wa tundu.
ndio, ndio, ndio.
Yaani Tambaza ilikuwa ni shule kama ya wahuni, lakini wahuni wale walikuwa ni wahuni wenye akili.
Ndio, ndio.
Kule Tambaza kuna sehemu juu inaitwa Summit.
Ndio, ndio.
Hapo Summit bwana, jani linapigwa wakati wa masomo. Yaani watu wanapanda juu, yaani jani linapigwa kama kawa.
Ndio.
Sasa lakini cha kushangaza, wale wapiga jani wa Tambaza walikuja kutoka na Division 1 kali, wamekuja kuwa na maisha mazuri.
Ndio.
Tena kuna wengine naomba hata nisiwaseme ni watoto wa watu wakubwa, lakini ni kwamba walikuwa wahuni, lakini ukiwa na akili nzuri, hata ukiwa muuni, maisha unazea. Kwa hiyo nikiangalia wale maschoolmate wa Tambaza walio wengi, pamoja na zote za ujana, lakini at the end of the day we made it.
Ndio.
Yani karibu wengi tuna maisha sio mazuri sana kusema ni matajiri, lakini tunayamudu maisha yetu.
Ndio. Ya mmoja wao kati yao watu ambao ni maarufu sana sasa hivi Tanzania kule visiwani ni rais, niseme tu Rais Hussein Mwinyi ambaye vile vile Tambaza na watu kadhaa wengi tu, madaktari, mainjinia. Ya, hebu taja mtu watu wawili watatu ambao wamepitia shule ya Tambaza Secondary School na Tambaza High School.
Bwana SM, nikijaribu kukumbuka, ni kweli kwanza unavyosema, Dr. Mwinyi pia alikuwa kweli Tambaza, alafu tulikuwa naye, yeye alinitangulia kidogo, ila lazima tukubali jinsi alivyo na upole wake, alikuwa vile vile tangu shule. Yaani kuna watoto fulani pale Tambaza wanatoka kwenye maisha bora, alafu wanakuwa wamekul, yani wako wametulia.
Ndio.
Tulikuwa tuna watoto wa Malecela wawili, mmoja Senyago alikuja kufariki na Seche pia alikuwa pale, na Mwere, Dr.
Ndio, ndio.
Mwere pia alikuwa pale Tambaza. Alafu kwenye bachi yetu sisi tulikuwa na watu wengi, tulikuwa na mtoto wa Ben Mkapa naitwa Steve.
Steve Mkapa, ndio,
Alikuwa pale wakati huo baba ndio amepewa ubalozi wa kuwa Marekani huko.
ndio.
Alafu tuna watoto wengine wana majina, tulikuwa tuna wakina Patrick Kamera wako Canada, tuna wakina Milton Nyerere, tuna wakina Hassan Mkokola alikuja kuwa mwandishi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tuna timu kubwa tu ya watu ambao tulikuwa pale, na sasa hivi tumejichanganya na maisha tunaenda nayo kidogo kidogo, sio wengi wameingia kwenye uongozi, lakini zile fujo zinafanya unayaweza maisha yoyote utakayokutana nayo. Kwa hiyo pia kuwa mtoto mzuri mno sio mbaya kama unaweza, kama alivyokuwa Dr.
Ndio.
Mwinyi. Alafu ukiwa mtundu mtundu pia maisha ya kupigi, kulala nje inakuwa kama kawaida.
Mpole kama Dr. Mwinyi ambaye ni rais wetu kule visiwani Zanzibar, ambaye tulikuwa tukitembea tu kwa mguu wote pamoja na kina Dr. Mwinyi kuelekea katika makazi yetu. Wao wanakwenda Laibon, sisi tunaendelea kupanda juu kuelekea Ada. Kwa hiyo Pasco Mayalla, sasa hebu tumalizie tu katika hii fani ya uandishi wa habari hapo Tanzania, unaionaje katika kipindi hiki cha miaka huu wa 2021?
Kiukweli kitu ambacho ninakiona kwa haraka haraka, haya mabadiliko ya teknolojia yanafanya sisi waandishi wa zamani wa kongwe tunajikuta kama tumepitwa, yani overtaken by events.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta hata mimi, hata uamuzi kwamba sasa jamani na staafu, ilifika stage kwamba sasa you can't survive on journalism alone.
Ndio.
Wakati vijana sasa wa sasa walioingia kwenye mitandao, vijana wa .com wakina Millard Ayo wanapiga fresh, sisi wenyewe kukimbizana kwenye mchaka mchaka kama ule tunajiona kama hatuwezi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunajikuta sisi waandishi wa zamani wa type kama wakina Jenerali Ulimwengu, wakina Hamza Kasongo, Japo tuna vipindi vya kwenye TV, lakini kwa hii teknolojia ya sasa bado tunaona kama tunaachwa nyuma nyuma kidogo. Kwa hiyo au tukubali na sisi tuwe kama vijana, twende na mambo ya soko linataka nini sasa, au tukubali kuwa bwana sisi ni wazee tumeshajizoea.
Huyu anaongea nasi moja kwa moja kutoka katika jiji la Endelea Pasco Mayalla.
Tuwapishe vijana
Na mawasiliano kidogo yanasumbua hapa na pale.
Ya kwa teknolojia sasa ya mtandao inafanya sisi waandishi wa zamani na watangazaji wa zamani tunakuwa kama, sisemi tunakwama, lakini tunakubali kwamba bwana tuko outphased, yani tuko tumesha phase yetu imepita. Tukubali ama tujirudishe kwenye usasa tuingie na sisi kwenye, ama tukubali kwamba bwana wakati wetu ulikuwepo umekwisha, sasa tuwapishe vijana waendeleze usukani.
Asante sana, asante sana. Huyo ni Pasco Mayalla anaongea nasi moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Ameungana nasi na American Swahili News Podcast hapa kutoka katika jimbo la South Carolina katika mji wa Columbia. Asante sana Pasco Mayalla kwa kuongea nasi.
Bwana asante sana, nimefurahi na mimi kuongea na leo
Ndio.
mtoto wa balozi. Asante sana.
Asante sana Pasco Mayalla.
Usisahau kusubscribe na kushare American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV.